Simama sasa tusome neno la Mungu. Tunarudilia lile ujumbe ya Wafalme wa Pili sura 2 na mstari wa 14. Chukua Biblia, kama iko mtelefone chukua, kiwe kwa mtelefone chukua. Tutasoma Wafalme wa Pili sura 2 na mstari wa 14. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Tia mkono juu. Tuko mbele zako Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tuko machoni pako sai. Sema nasi kwa neno lako. E Yesu, ni neno ujifasirie mwenyewe kwa ajili yetu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa kunitumia. Niko chombo tu, mwenye chombo ni wewe. Sijue nitaongea nini, lakini weke ujumbe kwa kinywa changu, uisindikize kwa roho ya kila mtu, uisindikize kwa maisha ya kila mtu. Kivunja usingizi, kivunja kupeperushwa akili, kivunja mchanganyikio, kivunja mapepo zote za kunyonya uwepo na utukufu. Sema hapa, shetani ashindwe na wajumbe wake kwa jina la Yesu. Amen. Tuketi. Tungali muujumbe, nasema Yesu Kristo akuvushe. Akuvushe hapa, pia kuvushe pale. Kuna maisha Yesu Kristo utamulilia kutoshe ndani. Kuvusha ni kukutosha. Kukuvusha ni kukutosha mahali huko na kukupeleka mahali pengine. Bwana tusaidie sana. Tulifikia mahali ambapo Elisha walishakutanana na Eliya. Twende mbele za Mungu. Basi pamoja na hiyo tukakuta Elisha alikuwa amefanyikiwa, alikuwa na mbaraka kutoka Mungu wa mbinguni. Tukaona alikuwa na mangombe pamoja na mwito Eliya amemwita, atajikuta kama akiendelea hizi ngombe atakuwa anazikumbuka na labda zitamzuia kuendelea katika mapenzi ya Mungu, labda zitamtenga na mwito ambaye amepata, labda mahali atakuwa watamwambia ngombe zako zimefungiwa, pahali atumikie Mungu akili na kuwa kule. Na maandiko yakasema mtu aweza akamtumikie wa Bwana wawili. Bwana tukubali. Ikasema nini? Shina ya mabaya yote ni kuipenda pesa. Mtu akianza ingiliwa tamaa ya pesa, atake asipotaka, upungufu wa kiroho inamuingia. Hata kumpenda Mungu itaonekana kupunguka ndani mwake. Ataanza kujitafutia kwa nguvu sana, hataki tena Mungu njoo amtafutie. Juu Mungu njoo anatafutia naka. Niambilie mtu, Mungu akutafutie. Ambia wa pili, Mungu akutafutie peke yake. Akikutafutia utapata. Sema amena, kanisa la Bwana. Basi pamoja na hiyo, Elisha tarudi katika jamaa.
Atachukua zile ng'ombe, atachinja, atatokotesha, ataanza kugawia watu kusudi mwito yake pate kuendelea vizuri, kusudi apate kutumikia Mungu bila kuangalia nyuma. Maana mtumishi akiangalia nyuma hafai tena katika kazi, hafai tena mbele za Bwana. Basi akisha kutokotesha tagawia watu. Tangu umemwamini Kristo, tangu umemfuata Kristo, tangu umebatizwa kwa maji mengi, labda umeingia katika huduma, umetokotesha tabia gani ambao ulilagana nao kasema sitarudilia tena hii tabia? Sababu matengenezo ni kuacha vyote na utarudiliaka tena hiyo hali. Kisema nitatubu, nitatengeneza, maana yake kuna vitu vimeharibika mroho yako, vimeharibika mu maisha yako, ni vitu vya kukutenga na Mungu. Parapande kilia kuna nafasi utaenda hapo, wewe mwenyewe unasema naenda kujenga, naenda kutengeneza hapa kwenye kunaharibika, kusudi kukwe kwa mzuri. Mungu anaponiangalia anihesabu haki. Na hapo na hapo nasema sitarudilia tena hii tabia, na ikata tangu leo, sitarudilia tena hiyo. Hiyo ndio matengenezo. Haiwezekani utengeneze jana, tena leo, tena kesho, tena mwezi kesho naanguka ile ile. Haujajua Mungu gani uko nakosea. Bwana tukubali. Pia niambilie mtu, matengenezo ni kubadilika. Ambilia wa pili vile, watatu, waino mwambie haiko repetition. Ni kusema nimeacha hii, sitarudilia tena hii hali ambayo imenitenga na Mungu, imemchukiza Mungu. Njoo matengenezo. Bwana pewe sifa. Basi pamoja na hiyo, Elisha ataendelea mkazi. Na ukiangalia maandiko yanasema alikuwa mtumishi wa Eliya, hakukuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wakati Elisha hajaitwa mtumishi wa Mungu, atakuwa ni mtumishi wa Eliya. Ndiye alimwangia Eliya maji kwenye mikono, kumunawisha mikono. Juu ni mtumwa wa Eliya, ni mtumishi wa Eliya, ndiye atakuwa amemumwangia mikono, ndiye atamchukulia sakosh, ndiye atamchukulia Biblia, sababu ni mtumishi wa Eliya. Mtumishi hapa kuna mtumishi wa Dona, hapa kuna mtumishi wa Rosine. Wote sote tuko watumishi wa Mungu. Sote tuko watumishi wa Mungu. Sote watumishi wa Mungu. Ndio maana vitu vinachanga. Juu tuko watumishi wote wa Mungu. Kinutaelewa kuna watu wa Mungu na kuna mtu wa Mungu. Kuna watumishi wa Mungu na kuna mtumishi wa Mungu. Mungu alifanya kazi anavyotaka, wala kuleta disorder. Hata ukikuta karama za Paulo ziko kenda, lakini hazifananani. Huduma kwa kanisa iko tano, lakini haifananani. Lakini anayefanya kazi ni Roho, kama vile amesema utumishi mbalimbali, lakini anayetumika ni Roho Mtakatifu. Huduma mbalimbali. Pepe ya Baba wa mbinguni, pepe ya mara tena. Basi pamoja na hiyo, muda wa Mungu itafika, kama vile nilivyokuonesha juu ya kukata tamaa ya Eliya mbele za mwanamke kahaba Yezebeli kumfuatilia. Alipokuwa akikimbia, alifika jangwani mpaka akaketi chini ya mti wa mretemu, kaanza kuomba kufa kuliko kuishi. Wangapi wako hapa wamekata tamaa?
Wangapi wako hapa wamekatishwa tamaa na dunia, wamekatishwa tamaa na watu waliokutanana nao kwa maisha. Leo njoo wamegeuka, wamewaongelea mambo wasiojua, wamewapanga majina. Lakini jipe moyo, Mungu iko pale, mtetezi ataleta maamuzi kati yako na hao. Ungesema tu amena, iwe hivyo. Piga makofi na vigelegele kubwa sana. No, niambilie mtu acha kukata tamaa. Wa pili umwambie mtu asikukatishe tamaa, juu uzima wako haiko mu mikono yake. Ambia watatu mtu asikukatishe tamaa, juu kuna Mungu nembeba, amemupita kila kitu chote. Oh, haleluya kanisa la Bwana. Haleluya Bwana, haleluya. Basi pamoja na hiyo, Eliya atasema heri kukufa kuliko kuishi. Atalala chini ya mti wa mretemu, na wakati atakuwa amelala, Mungu atamuona Eliya namna amesononeka, namna ameshindwa hata kuendelea. Iko hajua aende wapi, hajua baki wapi. Kona imba wimbo, niko ndani ya miba, nakosa mahali pa kuweka huduma. Kama vile hapa kuna mtu anaimba wimbo hiyo, niko ndani ya miba, nakosa mahali pa kuweka maisha. Imba wimbo hiyo kiroho, sikia kile.
Sikia kilio changu Baba, maombi yangu yakufikie. Roho yangu sasa imekauka, machozi yangu yamekuwa mengi, macho yangu yamezofukwa machozi, nalia kwako. Simama unisaidie, simama uniponye, simama unisaidie, simama uniponye.
Tazama, tazama,
Tazama mambo yananitatiza Baba, nakosa moyoni mwangu. Tazama mambo yananitatiza Baba, nakosa moyoni mwangu. Niko ndani ndani ya miiba, nakosa mahali pa kuweka roho yangu. Niko ndani ndani ya miiba, nakosa mahali pa kuweka roho yangu. Natumaini kwako, nakutazamia wewe. Natumaini kwako, nakutazamia wewe. Sikia.
vigelegele kubwa mbele za Bwana. Basi Mungu atakuwa amemwambia Eliya, amemtumia malaika wa kumtia moyo, lamuka Eliya. Eliya analamuka, anakuta malaika anamletea mkate na kibuyu ya maji, namwambia lamuka, kunywa, kula, safari ngali ndefu. Unipatilie watu waine mikono, waambie kula, kunywa, malaika amekuletea neema. Hapana vya kukata tamaa, kuna neema ameweka hapa, profite hayo.
Ifanye kazi, safari ngali ndefu. Hakuna vya kuumbisha imani, hamuna vya kubabaika, hamuna vya kukata tamaa. Usijali vivunja moyo. Ukilala njaa leo, kesho takula. Ukikosa kazi leo, kesho taipata. Hauna mchumba leo, kesho tafanya ndoa. Hauna ujauzito, kesho ni mtoto. Sema amena mara saba kanisa ya nguvu. Ongezea makofi na vigelegele. Malaika wa Bwana ashuke akupe sawa sawa na haja ya moyo wako leo. Akumbuke mahitaji zako sai. Kama ataangalia wengine akuangalie. Kama ataangalia mji wa Bukavu angalie kanisa. Kama ataangalia nchi ya Kongo atuone hapa. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh Yesu Kristo. Atakula, atakunywa na ataendelea msafara. Oh, sasa pamoja na hiyo ikatuma Mungu anasema mpake Yehu mafuta awe mfalme wa Israeli. Baadaye paka Elisha mafuta awe nabii pahali ya nafasi yako. Oh, nishikilie mtu mkono sana, kaza, mwambie shika sana ulicho nacho, asije mtu akatoa baraka yako. Mwambie siku ya kubarikiwa njoo sai. Unipatilie mtu mkono, mwambie bana nafasi huko, remplaça iko kuko mwiko nyuma yako iko na hitaji jinsi ulivyo. Wewe uko najiona bure, kumbe kuna wale wamelala kuzimu juu yako, wametaka waharibishe maisha yako. Umejiona ufai, kumbe wengine wanaona neema iko juu yako. Hawakufuatia bure, hawakuchawikia bure, haungekuwa mtu bure wa kutumia mapepo. Hapana. Wakati mwingine leo unabeba kitu ambaye hawana, ndio maana wako na kufuata, na hata wakufuata watakuweza. Kisima iko hapa, utazichovya na mambo yao itakuwa imewarudilia. Ambia Mungu iwarudilie hadi 12. Sema iwarudilie, njoo wasindikize kwa avyo. Basi watakuwa naye kazini, muda tafika, kama vile maandiko yanasema. Mungu akataka kumchukua Eliya kumpeleka mbinguni. Kama vile nilisema, Biblia inaongea haiko watu wote njoo wamenyakuliwa, na mbinguni hakuna mtu amekwisha kuingia mbinguni. Niambie mtu hivyo, hakuna mtu amekwisha kuingia mbinguni. Mwambie hivyo. Ameingia mbinguni ni Yesu Kristo peke yake, ambaye iko kwenye mkono wa kuume wa Baba. Oh, anastahili. Oh, anastahili Bwana wa majeshi. Anastahili. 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 Waliopaa kwa hali ya mwili, nilikwambia Eliya alisharudia, Enoke hajarudi, na Yesu Kristo peke yake alienda kama mwana kondoo, atarudi kama simba wa kabila ya Yuda, ndiye atarudi. Basi pamoja na hiyo, Bwana anataka kumchukua Eliya kwa upepo ya kisulisuli.
Ile upepo yenye na kuyakate na tosha mapapie makasashe inaweza tosha hata na manjanja kunyumba. Ile njo gari itamchukua Eliya. Niambilie mtu, kila mtu ana gari yake. Wewe umejua gari yako, umejua gari gani itakuchukua? Kaniulizie mtu, umeijua? Ni ya magonjwa, ni ya ajali, ni ya uzee, njo itakuchukua maje? Kama kwenye banakufaka ovyo ovyo, wewe bitakuwa je? Banakufa vifo wajazeka. Umekwisha kujua sasa utafanya nini kwako na jamaa yako, utajifanyia nini? Sanduku ya ukombozi ngali pale. Oh, kujikomboa na nini? Na mauti ya mbele ya wakati. Oh, Bwana tusaidie. Tuko pamoja. Natamani uwe pamoja nami. Basi pamoja na hiyo, Eliya, upepo wa kisulisuli takuja kumchukua. Alishajua, maana Bwana anasema hatafanya mambo pasipo kufunulia manabii wake. Atakuwa amemwambia tayari. Basi Eliya iko pale pamoja na Timotheo, pamoja na mwanafunzi wake iko pale. Iko nataka mkwepe, hataki ajue kama kuna nafasi ataenda, hataki ajue. Lakini Elisha naye iko na ufunuo. Elisha naye Mungu iko na mpa kanusu, kasauti kakusikia, kona sikia. Basi atamwambia Elisha, wako Gilgali, baki hapa, Bwana amenituma Beteli. Bwana amenituma Beteli. Sijue kama atamwambia kuna kazi ndaenda fanya Beteli, kuna injili ndaenda toa, kuna watu nitaenda kuona, nitaenda ombea pale Beteli, mlima Beteli, ambao hata Yakobo alikutana na Bwana pale wakati kwa kwenye ukimbizi, kukimbia ndugu yake Esau. Buna mwingilia pale Beteli. Oh, analala. Baadaye anaona maono. Alipotoka katika maono, oh, atasema mwenyewe, hapa sio fasi ya kawaida, bali ni nyumba ya Mungu. Amesikia tofauti na kwake. Hata we na nyumba nzuri, hakuna nyumba itakuwa mzuri za nyumba ya Mungu. Mahali ameikalisha neno lake. Hata kuko basha kuna nyumba imejengewa, hata nikachumba kama ombi kapata hapa. Kama Mungu iko ndani, inapita nyumba yako unaojivunia. Utaelewa hata ujivunia hayo. Nyumba yako ya mwisho ni udongo. Ndio kwa maana huna sababu ya kujivuna mbele za watu, maana kuna maskari watatoka ndani mwako, wameitwa nini? Vidudu. Kuna mtu anisikie. Basi pamoja na hiyo, Elisha akamwambia Eliya, Bwana wangu, baba yangu, kiongozi wangu, mtu wa Mungu, kama vile Bwana anavyoishi mwenye anakutuma, ninamwamini, ninamwogopa, ninatembea naye. Siwezi nikamchezee Mungu wako. Juu ni Mungu mzima ambaye amekaa ndani mwako. Sitacheza na Mungu. Yesu ni jibu. Mwenyeko anakemea mapepo na zinaenda, anaponya magonjwa anakimbia, anafungua uzazi wanachukua ujauzito. Hauna sanfra, kesho anakupa milfra. Kwa nini uchezee Mungu? Ambia mtu nichezee mimi, usichezee Mungu.
Ambia wa pili, nicheze mimi, usicheze mahali hapa. Hapa njo kunyumba. Haleluya. Mwambie hapa njo kunyumba. Kama uko mgeni, hapa njo kunyumba. Tunakukaribisha nyumbani. Utaona namna Yesu alisema, nyumbani mwa Baba muna makao mengi, makao ya pesa, makao ya manyumba, makao ya wokovu ya watoto, ya kuomba na kufunga. Ulikuwa ujue omba, utaanza kuomba sababu nyumbani mwa Baba muko makao, na hiyo makao Bwana igawie kila mtu hapa siku ya leo, alete jibu ya mahitaji na maombi unaiomba na kutakia matokeo. Note podesi atipai loisi podetoi aha tinemolesitipai. Elisha anamwambia, kama vile ule Mungu wako aishivyo, ninamjua ule Mungu. Ni haiko mwanadamu kama mimi, haiko akutania, iko mkuu, iko mkuu kama vile anavyoishi na roho yako wewe kiongozi wangu, naiamini, najua uko mtu wa Mungu. Kioto nasema siwezi katala, lakini hii kama vile ule Mungu anavyoishi na roho yako, sikuachi. Kwenye utaenda na mimi pale pale. Kuna vya kuniambia nibakie Gilgal wakati unaenda Bethel. Kama ni Bethel, ni bega kwa bega, mimi sikuache, tuko na wewe. Kuna kitu nina lazima nipate kwako, nikijitenga na wewe juu nilisikia biko na kuongea vibaya, sitakipataka. Nikikujitenga na wewe kwa hali ya kukuteta, kukuongea vibaya, hautapata kitu kwa mama Rosine. Hata nizarau muroho, niko wa hivi, haiko wenjo aliniumba, aliyeniumba ni Bwana. Ukisema sikusoma, wewe ulisoma ukanifanyia nini? Elewa kama sote hapa ni wailetre, tuko nasoma kiroho sai, na mwenye ataelewa kusoma atabarikiwa kiroho kama vile kimwili. Maana Petro alimwambia Bwana wa majeshi, tumeacha vyote, tumeacha watoto wake, shamba, kila kitu, tutapokea nini? Tutapata nini kwako? Mbona tumekuwa wadu kama vile tuna akili. Mlima tuko, kwenye mikutano tuko, kwenye chombo tuko, juu ya bahari tuichi kavu tuko. Sasa tuko naenda wapi? Na tuko munini? Tuko munini? Tutapata nini sasa baada ya hapa? Maisha yetu ikoje? Yesu atamwambia Petro, mara 100 chini ya jua. Baadaye ya pili, ufalme wa mbinguni. Mtu wa Mungu unaamini hapa, unaokoka, hamna vya kubabaika. Kama Mungu asipotupa, malaika njo atapea, mtakatifu njo atapea. Vyote ameumba chini ya jua ni juu yetu. Alitupa mamlaka. Kama hujazala utazala, kama hujakuwa na gari utaipata. Penye biko na bakuzaliwa naye, penye biko na manyumba bakuzaliwa naye, penye biko na hesabia pesa bakuzaliwa naye, penye balifanya mariage bakuzaliwa naye, penye biko mu bunyumba bakuzaliwa na ile bunyumba, penye biko na hali ya biashara inaendeka hawakuzaliwa na wako na biashara, balikuja wana kitu. Kumbe Mungu aliyewavika mavazi na watakuvika. Mungu aliyemwambia atatembelea gari ni Mungu tunaye. Mungu aliyemponya na watakuponya. Wangapi walipona hapa na wewe utapona? Wangapi walizala hapa na wewe utazala? Wangapi walikuwa wana kazi leo wana kazi? Utaipata tu. Na Bwana achilie neema ya ishara na miujiza hapa, kila mtu aipokee. Pokea neema. Tosi ine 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 iti mabadiliko ya maisha sai.
Nasikia utukufu wa kubadilisha majina ya mtu hapa. Nasikia utukufu wa kubadilisha maisha hapa ya kiroho na kimwili. Mabadiliko ya mwili, mabadiliko ya kiafya ya kiponya, mabadiliko ya majina, mabadiliko, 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 neema, mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko. Anayeamini, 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 mabadiliko, mabadiliko. Tesepa, tisepa, tisipa, tosepa, tesipa, nasipa, naidepa, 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 atepa, tesitipa, nanemoda silepa, ti, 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 ti. Ole sipa, tisepa. Nasikia neema ya Bwana imemulika hapa, imemulika, imemulika, imemulika ya miujiza, uponaji na ufungulivu. Neema, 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 neema. Tosepa, tisepa. Aha, nawekea mtu mkono hapa, mtu mmoja hapa, namwekea mkono hapa, namwekea mkono hapa, namwekea mkono aisikie, namna amemugusa aisikie, namna kwa jina la Yesu pokea neema ya Bwana. Tosepote sitete na inemelepa. Ah, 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 ah. Mbele za Bwana vilivyo. Oho, Emmanuel, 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 Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja, pamoja na wababa, wa mama, vijana, watoto. Pokea jibu ya mahitaji na maombi. Bwana badilisha maisha yako. Kitu kimebana baraka yako akiondoe. Kitu kimetuma usiishi unavyohitaji kiondolewe leo. Sai neema ya Baba, neema, neema, neema. Omba neno unalolitaka kwa Bwana. Omba, omba neno lolote unalolitaka. Ujumbe tunayo Bwana akuvushe, akuvushe. Mwambie nimechoka na hapa, nimechoka na hii maisha. Maisha kama haya imeleta vidonda kwangu, imenihangaisha na kunikatisha tamaa. Nivushe, nivushe. Mwambie Bwana nivushe leo. Sai, sai, nivushe mwa hii kipindi Baba, kiko kizito kwangu. Bila wewe sitaweza, bila wewe hakuna tanisaidia, hakuna tanitendea, hakuna tanifariji. Nangojea ahadi ulizoniahidi, nangojea leo, nivushe sasa, nivushe Masia. Yatosha machozi ya kila leo, kukataliwa, kuonewa. Kuna kitu kimeendeka kwangu Baba, yatosha hali ya kuonewa na kila mtu. Mwenyewe angesemaka juu yangu, anasema wamenipanga majina nisiyojua, watu wamenichoka niliyotendea mema, njoo wamekuwa leo maadui. Baba, mwambie hivyo, mwambie, mwambie Baba, mwambie Baba, mwambie Baba, mwambie, mwambie, mwambie aliye juu, aliye juu, aliye juu, aliye juu, mwambie, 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 mwambie mbele za Bwana, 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 mbele za Bwana. Jimimine vilivyo kabisa, vilivyo, vilivyo.
Yatosha Baba, yatosha Masia, Mungu wa Eliya, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yatosha Baba. Onea taifa lako huruma, onea maisha yetu huruma, onea wa baba huruma, wa mama wamelia mbele zako, wa dada na wakaka, sote tuko hapa kwa mtandao, watoto wako wamelia, waone huruma, uangalie kwa macho ya huruma, macho ya mzazi. Ukituvusha hapa na pale, tuvusha hapa na pale, tuvusha hapa na pale, tuvusha hapa na pale, tuvusha hapa na pale. Tumekwama, hatujue tuko wapi, hatujue tufanye nini, hatujue tuache nini, hatujue twende wapi. Baba, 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 tunalia, tunalia kwa nchi ya Kongo, tunalia. Nchi ya Kongo imeleta uchungu, imeleta huzuni, hatujue tuipeleke wapi, hatujue tuipatie nani. Ni kwako tu tunaipeleka, tunakupea uiongoze peke yako, uongee juu ya nchi yetu, juu ya jamaa zetu, juu ya kila mtu hapa. Ongea Baba, tuko hapa leo, tuko hapa, ndugu yetu kwenye iko. Ongea, ongea sai, jifunua kuwa Mungu aliamini, Mungu anamtafuta kwa madhabahu, kwa kanisa. Uko wapi juu yake? Uko wapi juu ya jamaa zetu, maisha yetu? Masia, tuko hapa leo, tumekuishia. Watoto wako wamelia, wamelia, watoshe hapa na wavushe. Kuna mazito amewashinda. Usiruhusu adui apate vya kusema, usiruhusu adui acheke, usiruhusu adui aongee, usiruhusu adui aseme Mungu wake yuko wapi, anaombaka nini, ni leo alianzaka. Usiruhusu adui aseme anaendaka wapi. Baba, jifunue kwa hii madhabahu leo juu ya kila jina hapa, jina mtu na njoo maisha yake ambaye amebeba maisha, amebeba njoo jina yake. Badilishe jina, badilishe maisha. E Bwana, niumbie moyo safi. Simama sasa. E Bwana, niumbie moyo safi. Wimbo na maombi baadaye. Baba, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua juu. Wimbo na maombi. Imba kwa sauti.